Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe kufanya upembuzi yakinifu wa barabara ya Kibaoni Sitalike yenye urefu wa kilomita 71 inayopita katikati ya hifadhi ya taifa ya Katavi kuelekea Mpanda ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Kutoka Katavi, Zilpa Joseph anaripoti.
Mheshimiwa Rais ametoa agizo hilo wakati anafungua barabara ya Kanazi Kizi Kibaoni yenye urefu wa kilomita 76.6 ambayo ni sehemu ya barabara kutoka Namanyere Kizi Kibaoni hadi Mpanda iliyojengwa na mkandarasi kutoka China anaitwa China Hunan Construction.
Kutoka pale ndio tunakuja kubatiza hapa. Haka ni kakiporo tulikamkia tena kamkia kenyewe kakondoo. Na kenyewe nataka niwahakikishie ndugu zangu, tunakafyagia kwa sababu hela ipo. Hela zipo, mafisadi wanarudisha hela, tuache kumalizia hapa.
Aidha, Mheshimiwa Rais ametoa wito kwa vijiji vilivyopewa maeneo ya hifadhi kutojiongezea maeneo.
Wale watu ambao wana maeneo yao waendelee kubaki na maeneo yao. Kama alikuwa na eneo kubwa, basi ni bahati yake imemkuta huko.
Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Patrick Mfugale ameeleza utekelezaji wa mradi huo.
Mkandarasi aliyofanya kazi hii anaitwa Jans wa kutoka China, samahani, anaitwa China Hunan Construction wa kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 100.57.
Awali, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema mkoa wa Katavi umepewa vijiji 60 kati ya 920 vilivyokuwa katika hifadhi.
Na halmashauri ya Mpimbwe nayo ina vijiji vinne ambavyo kwa huruma yako umewaambia tuvipime, tuvipangie matumizi bora ya ardhi, wabaki hapo.
Ni ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoani Katavi. Naitwa Zilpa Joseph, ITV.